Kizazi cha hovyo sana. Toka saa 3 hivi naona message ni nyingi sana, nikasema nikipata nafasi nitazipitia. Napata nafasi natulia, niseme nipitie nijue ni nini watu wanasema. Nakutana na vijana wengi wananiambia, nabii, Yanga anacheza leo, Simba anacheza kesho, tunaomba matokeo, tunaomba matokeo. Nikasema aha, kumbe dunia ndivyo ilivyo, yani watu watakukumbuka pale ambapo wana manufaa na wewe. Kama hawana manufaa na wewe hawawezi kukukumbuka. Hakuna mtu aliyenitafuta hapa akaniambia, Prophet, unaendeleaje, habari ya huko uliko, maisha yanaendaje, hata angalau kuuliza tu hata maswali ya kawaida, au hata at least hata kusupport kidogo kwamba mtumishi wa Mungu, yes, tunajua huko uliko pengine hauna uhuru kama ulikuwa nao awali. Anyway, mafuta kidogo haya hapa au mchango kidogo hapa. Never. Kasoro wale wachache sana ambao ni watu wa Mungu, wazee wazima, hao siwezi kuwasemea. Lakini vijana hawajanitafuta. Lakini jana jioni kidogo na leo asubuhi kuanzia saa 3 kuendelea, message ni nyingi zote, Prophet, ewe habari ya wewe, wewe ni nabii wa kweli, ukitabiri kitu kinakuwa. Leo Yanga anacheza, tunaomba matokeo. Simba anacheza kesho, tunaomba matokeo. Watu wa Mungu, tusiwe hivi. Usinihitaji pale ambapo una jambo linalokunufaisha wewe, lakini hujali kuhusu uzima wangu, hujali kuhusu, you don't care about my well-being. Please, jali hata vitu vingine kwanza kuhusu mimi. Hiki ni kipindi ambacho mlipaswa kuwa karibu na watumishi wenu na kuonyesha upendo wa hali ya juu, wale watu ambao wamewasemea. Mimi niko kwenye rada ya mawindo, sio kwa sababu nimeiba, sio kwa sababu nimetukana, sio kwa sababu nimefanya jambo lolote baya, ila ni kwa sababu nimewasemea ninyi watu, ni kwa sababu nimewapiga kelele kuhusu utekaji, kuhusu watu kuuawa, kuhusu demokrasia. Hayo ndio yanaonifanya mimi nakuwa kwenye rada za wahuni sasa hivi. So onyesheni kujali watu wenu basi kwa kupiga simu, okay, hata kutuma message, kuwatakia heri, tuma hata mchango basi chochote, kwa mtu wa Mungu huko uliko, Mungu akubariki, chochote hiki hapa. Ni bora huu unaonyesha upendo. Sasa kama usiponionyesha upendo kipindi hiki, utaonyesha upendo lini sasa? Na ndio maana polepole kutekwa na hali kuwa shwari sasa hivi ni kwa sababu tujaonyesha upendo. Niamini mimi kwamba siku ile aliyotekwa watu wangejazana vitu vya polisi na kusema tunamtaka huyu mtu. Pressure ingekuwa kubwa, angeachiliwa. Lakini nimegundua kwamba sio Tanzania tunampenda mtu pale anapotufaa tu, asipotufaa hatuna shida naye. We don't care about him. Hatujali kuhusu wewe kabisa kama hatuna tunachohitaji kutoka kwako. Hayo sio maisha, watu wa Mungu. Tuweni na upendo wa dhati, tupendane sisi kwa sisi. So kwa sababu hiyo siongei kuhusu Simba, siongei kuhusu Yanga. Siongei kuhusu Simba, siongei kuhusu Yanga kwa sababu najua mnataka niongee ili mkabeti. Ingawa wale wachache waliobahatika niliwaambia, na nilikuwa sijajua kama wamekuja kwa sababu hiyo, kwa sababu walianzia mbali. Mtumishi, unajua ni mtu wa Mungu, pole na yote unaopitia, lakini naamini ulichokisema kitatimia. Kwa mfano ulikusema hivi na hivi na hivi na hivi. Wakaniingiza box hapo nikajaa na nikawaambia matokeo. Wao wanasherehekea huko sasa hivi. Lakini baadaye sasa niliona message nyingi ndio nimeshtuka. All in all, furaha ni Tanzania always. Furaha ni Tanzania. Furaha ni Tanzania. Furaha ni wananchi. Furaha ni Tanzania. Furaha ni wananchi. Mungu abariki sana. Shalom.